Twende kwa hapa karibu.
Hakuna Muislamu ambaye kitabu chake sio Qur'ani. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tuna mwongozo ambaye ni katiba inatuambia manabii wote walikuwa walikuwa mpe huyo.
Nakupa. Naam. Naam. Qur'an ndio inazungumza. Walikuwa Waislamu. Nipe umezungumza.
Mpe sasa,
Si kwa Qur'an unauliza sasa unajibu nini?
mpe huyu, mpe huyu. Qur'ani 48 aya yake ya Qur'ani 48 29. Muhammad Rasulullah.
48:29. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Muhammad.
Boss, basi acha bana.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
5. Tusomea
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndio.
Amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Ehe.
Bila shaka hili ni jambo la ajabu.
Ndio.
Hao ambao amewafanya wote kuwa miungu mmoja, Mungu mmoja, au miungu wote ambao amewafanya Mungu mmoja, ni nani huyo?
Abdurrazak, swali hilo. Mimi mwenyekiti tu.
Aya hiyo inasema bwana, a'udhu billahi minash shaitani rajim, aja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un ujab. Hao ni masanamu. Hao walikuwa ni Wakureishi, wanaambiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu wao ni mmoja tu, wawachane na masanamu. Wakasema hii ni mambo ya ajabu, yaani unafanya hayo Mungu yetu hawa wote kuwa mmoja, wakakataa. Mbele haya kusomea ni masanamu hao.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ni masanamu kama vile Wakristo pia wamechonga sanamu wakaweka kwa kanisa, wakachonga sanamu mfano wa mwanamke wakasema ni Mariamu, wakachonga mfano wa Yusufu, wakachonga mfano wakasema ni Yesu. Sasa wanaabudu sanamu hao pia. Hao na hao Wakristo hao wa sahihi na wale wa zamani ni kitu moja tu, wote washirikina. Ndio.
Amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu. Bila shaka hili ni jambo la ajabu.
Endelea.
Na wakaondoka wakubwa wao wakiwaambia wasikilizaji maneno ya Mtume, nendeni zenu, msimsikilize huyo, na dumuni na miungu yenu.
Na rudini kwa miungu yenu. Sasa hawa ni wale Makureishi hawa wanaambia wenzao, msimsikize huyu Nabii Muhammad, don't listen to him. Yeah, you just continue to worship your idols. Don't listen to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. These are the mushrikun. Quraysh ndio walikuwa wakisema mambo hayo. Sasa huyu anauliza hawa ni akina nani? Ni hawa tu wa Quraysh. Endelea.
Hakika hili ni jambo baya linalotakiwa kwetu, na kuacha dini yetu tumfuate yeye Muhammad.
Ndio. Mpe mic. Hawa ni Makuraishi walikuwa wanajadiliana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad anasema amewaambia yeye ni mtume ametumwa na Mungu wao ni mmoja, wakakataa. Sasa wakaambia wenzao wa Quraysh, msimsikize Muhammad, abuduni masanamu. Kwa hivyo hiyo ni masanamu Lata, Uzza, na maana hiyo ni masanamu ambayo kwamba ukisoma Suratul Najm, hebu mpatie huyo akusomee aya 11 hapo anzia Suratul Najm. Si aya ngapi?
Suratul Najm.
Waanzia pale aya ya ngapi? Ya 22 hapo. Aya 19 hapo anzia. Hizo ni masanamu bwana Shadrack. Ni masanamu tu.
Mwalimu, Najm ni ngapi?
53 aya 19.
53. 53:19.
Hizo zilikuwa ni masanamu ambayo Makureshi walikuwa wakiabudia.
Ndio hiyo tumeipata. Baada ya billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na mumewaona Lata na Uzza na Manata Mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea, soma hapo maelezo yake hapo, ama hiyo hiyo tu hapo.
Maelezo yake, wanatolewa maanani kwa kuabudu masanamu na kwa kuwafanya waungu wao hao katika umbo la kike, na wao wenyewe
Ndio. Ndio.
wanawadharau wanawake na kuwazika wazima pia.
Mpe mic. Kwa hivyo hawa ni masanamu.
Ni masanamu.
Kwa hivyo ni masanamu ndio walikuwa wakiabudia, wakasema wako na masanamu wengi, wanakataa kuabudu Mungu mmoja, wanakataa tauhid rububia, tauhid uluhia, wanakataa hiyo.
Unaona, walikuwa wakikataa kumpekesha Mwenyezi Mungu, kuabudu Mungu peke yake. Kwamba mpaka leo Wakristo pia wanakataa kuabudu Mungu peke yake, wanasema hapana, ako na katoto, sijui ako na mjukuu.
Wacha kusingizia Wakristo.
Ngoja kidogo. Kwani Wakristo wakati mnaomba, si mnasemanga and we pray in Jesus name, si mnasemanga hivyo?
Because of the Bible says,
Ndio nini maana ya to pray in Jesus name? Ukisema unaomba
because Jesus is the ticket.
ticket of going where?
Yes. Of God.
Ticket ya basi kwenda kanisa hamna ticket.
Amna, hiyo sasa ni ya mbinguni.
Ampe mic tusikize. Yesu wewe ni tikiti. Yaani huyu jamaa anasema Yesu ni tikiti. Tikiti kwa gari marka uso ala meesha uko sina Nabii Isa ule. Inna lillahi. Nabii Yesu sasa kule kawar. Nabii Yesu kuja sasa waxay leeyahay Nabii Isa wa tikiti kwa kula. Inna lillahi. Yani mtume wa Mungu, mtume katika wale ulul azmi unamuita atieni tikiti. Inna lillahi. Hebu soma mwalimu kitabu cha Yohana 14:24.
Ndio Yohana 14:24, kitabu cha Yohana inasema hivi kwa wale wanaosoma:
Yesu sio tikiti bwana. Yesu hajakuja hapa ati mfanye kama tikiti, ati mfanye kama daraja, ati you pray in Jesus name. Si hapana, you pray direct to God. Mungu hana msaidizi, hana mshirika ambaye kwamba anashirikiana naye. God has got no partner in his dominion. He is alone. Mungu hana mshirika katika ufalme wake. Soma andiko mwalimu.
mtu asiyenipenda mimi Yesu, yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia,
Ndio? Ndio.
silo langu, ila ni la Baba aliyenipeleka.
Ila mpe mic. Yesu anasema mtu ambaye kwamba hanipendi hasiki maneno ya
Maneno yangu
na neno ambaye kwamba mimi ninawaambia si neno langu bali neno la nani?
inatoka kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu amepewa neno la Mungu ili afundishe wa.
Watu
Kwa hivyo ukishika ile maneno ya Yesu ndio utakwenda kwa nani?
ndio utaenda kwa Mungu. Aya, mwalimu 16:20 na Yohana.
Haya, msomee. Ameshaelewa ya kwamba Yesu amekuja tu kuleta neno peke yake, si ati yeye ni tikiti. Ile neno ya Mungu ukiyafuata ndio utaenda kwa Mungu. Unamwacha tu Yesu hapo hapo, wewe unafuata ibada, unafanya ibada, unaenda kwa Mungu. Si ati ni tikiti Yesu. Hawezi kuwa tikiti. Soma mwalimu, msomee aya yake.
Amini amini nawaambia, mtalia na kuomboleza.
Anasema 24.
Nianza 24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Mpe mic.
Umevaa macho ina ama uko sawa?
Niko sawa.
Imesema hata sasa hamkuomba neno kwa jina la.
Kwa jina langu.
Hiyo ni jina la nani?
Jina Yesu ametufundisha kwa sala, akatuambia hivi, tukati tunasali tuseme Baba yetu aliye,
Yes. Hiyo ni ingine basi.
sio ingine, ni maneno ya fundisha Yesu, ni Yesu anafundisha.
Kwani wewe ndio unataka unapinga Biblia?
Bwana Shadrack,
Mbona?
hujaelewa. Wakati ya sala hiyo ni sala.
Hiyo mwalimu, umesikia? Haya yote ni maandiko.
Ndio.
Wakati ambapo unasali sala ya Baba Yetu ni sawasawa vile nyie mnasoma Suratul Fatiha.
Anauliza hivi.
Ngoja kidogo, subiri subiri.
Nielewe Shadrack. Haya.
Ni vile baada ya kuomba hiyo sala, kuna mambo mengine ambayo mtaomba kwa sababu ya maisha yenu, kwa sababu ya wana wenu, wake zenu, biashara zenu. So because we are praying the name of Jesus, the Bible says.
Mpe mic huyo arudie. Mwalimu, hakuna mahali Yesu amesema uombe kwa jina lake.
Ndio
6:9 Mathayo, turudie. Hiyo andiko umetoa, hajasema muombe kwa jina langu, mkiomba neno lolote, yani mkimwomba Mungu neno lolote, sio kwa jina la Yesu, muombe Mungu. Hakuna mahali Yesu amesema aombwe. There is nowhere in the Bible that Jesus said that you worship me, Jesus, in my name. He never said like that. He said worship God. But you Christians, you are going opposite. You don't worship God, you worship Jesus. Na Yesu anasema ukimwomba unamuomba bure mwalimu. Kwanza hebu nisomee 15 ile unamuomba bure 15:3.
15:8 Mathayo.
5 Mathayo.
15:8 Mathayo inasema hivi.
Anzia 7 hapo, anzia 7 hapo. Ukimwomba Yesu wewe unamuomba bure. Hakuna mahali Yesu anasema uombe Mungu kupitia yeye. Hakuna mahali Yesu amesema. Bali Yesu anasema jina lako litukuzwe Mungu, ufalme wako uje. Anasema jina la Mungu litukuzwe.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Ndio. Hawa Wakristo hawa wanamheshimu Yesu kwa midomo, ndio.
ila mioyo yao iko mbali nami,
Ila mioyo yao iko mbali, nasikia hallelujah, we pray Jesus, hallelujah, Jesus is Lord and Savior, hallelujah. Sasa unasikia wanasema Yesu ati yeye ni njia, yeye ni uzima.
nao
Wala wanamheshimu Yesu kwa mdomo. Endelea.
wao wananiabudu bure
Hao wanamwabudu Yesu wewe sasa kama unamwabudu Yesu unamwabudu bure.
bure.
Hakuna mahali Yesu anasema aombwe 6:9 Mathayo. Tuko tu pale pale, usiende mbali sana.
Nanyi mkiwa katika kusali salini hivi:
Usiende mbali sana. Hapo Yesu hakuna mahali amesema yeye aombwe kupitia, hakuna kitu kama hiyo. 6:9 Mathayo.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yesu anasema wakati unaomba unasali useme Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe. Mpe mic. Yesu anasema wakati unasali wewe Mkristo usema Baba yetu aliye wapi?
Baba yetu, ama unataka niombe hiyo sala? Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Hapo. Tulia sasa. Kwa hivyo wakati Yesu anatufundisha anasema tusali Baba yetu aliye wapi?
Aliye mbinguni,
Kwa hivyo Baba yetu aliye wapi?
mbinguni
Na jina lake lifanywe nini? Kwa hivyo unatakiwa utukuze jina la nani?
litukuzwe la Mungu.
Sio ya nani?
Haya, haya, wewe usitake.
Kidogo kwanza tu Shadrack, tusibishane.
Haya, saa endelea, endelea, continue.
Maliza hiyo alafu tuendelee.
Na ukataza watu kuni point point tafadhali.
Yesu ana sawa, mwezeni kupoint Shadrack. Shadrack, tunafundishana tu Usikasirike.
Ndio.
Yesu anasema jina la nani litukuzwe?
Yes. Jina la Mungu.
Kwa hivyo wewe unatakiwa utukuze jina la nani?
Wewe hebu tukuza jina la Mungu sahi tuone. Tukuza jina la Mungu sahi.
Haya, Waislamu takbir. Takbir. Tayari tumetukuza, unasikia?
Hiyo takbiri kwa Kiswahili ni
Kutukuza, yani mtukuzeni Mungu, unasema Allah, Mungu ni mkuu. Ndio maana yake.
unatumia uongo.
Rudia tena, rudia tena hapo mwalimu. Soma hiyo 6:9. Unaepa, unatoroka. Umesema nitukuze Mungu, tunamtukuza.
Yeye amesema hivi, salini hivi, Baba yetu.
Ndio.
Wewe unaweza ita Mungu Baba?
Baba.
Eh.
Sasa hiyo ni swali lingine. Narudi kwa mwenyekiti. Kama Mungu ni baba, mimi siko hapa.
Haya, mwalimu.
Swali yangu ilikuwa hivi.
Mwalimu, kabla hujaenda hapa, hiyo 16:24 Yohana unaielewaje?
Nimeelewaje?
Yes.
23:9 Mathayo nimeelewa pale. Wewe usiende nje, wewe unaenda nje. Jamani anaenda nje. Huwa haruna hata. Yaani anatoroka leo sasa. Umetoroka wakati Yesu anasema Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapo ndio unahepa. Unaona mjanja Mkristo?
Yesu anasema hivi,
Baada ya kujua kwamba ni jina la ya Mungu litukuzwe, si Yesu, anahepa, hataki kujibu. Soma andiko hiyo mwalimu tu.
naye Yesu anasema 23:9,
Unajua kuna walimu wengi pia. Mimi nimalize hii swali nirudishe mwenyekiti. Wewe unahepa.
wala msimwite mtu baba duniani,
Tusimuite mtu yeyote baba hapa duniani.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Naye mpe mic Shadrack. Shadrack. Yesu anatuambia tusimuite mtu yeyote baba wapi?
Yes. Isipokuwa ni yule aliye, ndio mimi nimekuuliza wewe Mungu unamhitaje?
Mbinguni. Very good. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sasa wakati unasema baba yetu aliye mbinguni, je, Yesu ndio alifundisha hiyo sala? Aliambia watu baba yangu aliye mbinguni ama alisema baba yetu?
Kuna maandiko mengine ndugu.
Nauliza Yesu na kujibu swali nakwambia.
Subiria kidogo na mimi unisikilize. Unaweza kuwa unatembea mahali upate kuna mahali kibao ameandika I love you. Haimaanishi tu ni wewe ndio unapendwa.
Ndio.
Ila mwenye anasoma imeandikwa yes, yes.
I love you. Ndio nakuuliza hivi. Yesu, Mungu ni nani kwake?
Yes.
Anamtaja Mungu Yesu?
Baba, naona unamhitaje?
Ngoja kidogo. Yesu anamtaja Mungu.
Baba.
Kwa hivyo ni baba yake.
Si ndio yeye baba yetu sisi wote?
Anauliza kulingana na wewe Mkristo, Yesu ni mwana wa nani?
Eh. Jesus the Son of the living God.
Very good. Kwa hivyo Yesu ana baba yake?
Yes, yes. Na ana baba yake ambaye ni baba yetu.
Haiwezekani, baba yako hawezi kuwa baba yangu, haiwezekani. Ati baba yako ni wewe alikuzaa wewe, wewe ni kabila gani wewe?
Kama kawaida.
Wewe kabila gani?
Na kwani Mungu ako na kabila? Eh.
Baba
Mungu ako na kabila.
Mungu.
Mungu wewe.
Kwa sababu gani?
Nipe kabila ya Mungu.
Ngoja kidogo bwana Shadrack. Shadrack iko hivi.
Wewe.
Mungu kwetu sisi Anasema Rabbil Alamin ni mlezi wa ulimwengu wote, sio baba. Kama ni baba basi huyo ni parent. Baba ni mzazi, hawezi kuwa kila mtu.
Hapa hiyo 6:9 amesema salini hivi, Baba yetu, that is our father.
Mpe mic huyu mwalimu.
We ndugu nini?
Mwalimu, rudia hiyo andiko tumalize. Sasa huyu nimeona ana ujanja wa kuepa hapa, tumalize, nimalize hiyo swali, sababu nimeona Shadrack wewe haujibu swali vile unaulizwa, unaruka ruka ruka ruka. 6:9 Mathayo. Unaniambia mambo ya baba, mimi nimekutalia 23:9. Yesu anasema wala tusimuite mtu yote baba hapa duniani, baba yetu ni mmoja aliye mbinguni. Sasa wewe unaniambia tena Yesu ni mwana wa Mungu, yaani baba yake ni Mungu. Kwa hivyo kama baba yake ni Mungu, si baba yenu ni wa Kristo, ni baba ya Yesu peke yake, si baba yenu. Na kama ni baba yenu, basi Yesu sio mwana wa Mungu. 6:9, mwalimu, rudia andiko hapo.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Si baba yake, angesema baba yangu, akasema my father who is in heaven. Kama Yesu ni Mungu ni baba yake, angesema my father who is in heaven, lakini anasema our father. Hajambi baba yangu. Soma andiko mwalimu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Mpe mic. Hapo hapo nilikuwa hoja. Yesu anasema jina la nani litukuzwe?
Haya, jina la Mungu.
Hapana, hapana.
Mimi najua, unajua leo nimekuweza.
Ni mimi nimetoa andiko hapo.
Inasema salini hivi, Baba yetu.
Shadrack, tulia kidogo.
Kwani akisema baba yetu, sasa nimejumulisha sisi wenye tunamuomba tuseme baba yetu, ama nitasema baba wa Yesu uliye mbinguni, itawezekana?
Jina la nani litukuzwe?
We, jina la Mungu,
Jina la nani?
la Mungu.
La Mungu. Kwa hivyo unatakiwa wewe Mkristo, usiongee wakati mimi naongea usiongee.
Alafu ukaja
Wewe Mkristo wakati unasali, unatakiwa utukuze jina la nani?
kwani wewe
Haya, jina ya nani ya Mungu ni gani? Nirudi kwa mwenyekiti. Hiyo jina ya Mungu ambaye kwamba Yesu anasema tutukuze, unaijua? Tuonyeshe leo nitukuze.
ni Yehova?
Haya, Andiko.
Yehova. Andiko ni Kutoka 6:3.
Hapo hapo kwa Yesu.
Yes.
Wacha kutoka hata hiyo Jehova sio jina. Jehova maana yake ni Bwana, Lord.
Wewe kama unatembea mahali ukisikia harufu ni ya maandazi utajua tu ni maandazi, na si lazima useme ni maandazi.
Mimi nauliza kwa Yesu. Sasa kama hujui sema hujui, tumalize siku. Mimi nimeuliza jina la Mungu ambaye kwamba Yesu anasema tutukuze, hiyo jina unaijua, yes or no?
Kulingana kwa maandiko ni Yehova.
Ni Yehova.
Yes.
Sasa tuonyeshe kwa maandiko hapo hapo Yehova.
6:3 Kutoka.
Haya, mwenyekiti, wewe inaonekana amekimbia anaenda mahali pengine.
Sikukimbia Bwana, ninawaka moto.
Si Yesu ndiye anafundisha 6:9.
I have fire, I have fire in the name of Jesus.
Nauliza Kutoka ni kitabu cha nani?
Kwani imeandikwa wapi? Iko wapi?
Yesu amesema
Wewe umesoma mahali ikasema hakukuja kutangua torati wala chochote.
swali.
Maneno yote ya manabii yatimizwe.
Haya, Yesu anasema kweli ama uongo?
Mwalimu yule hapo amesimama na kusubiria.
Nakuuliza, unaona anahepa. Yesu anasema kweli ama uongo? Bwana Shadrack.
Wewe unaonaje?
Kama Yesu anasema kweli, nionyeshe kwa Yesu lile jina ambaye kwamba amesema tutukuze kwa Yesu. Usiende kwa Musa, kwa sababu kutoka ni kwa Musa, nataka kwa Yesu.
Na wewe unipatie jina la Mungu ni nani ndani ya Korani? Na usiseme Allah.
Haya, so amen. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mwenyekiti.
Usiseme Allah. We.
Shadrack,
Naam.
swali lilikuwa la Qur'ani, mmefikishana kwa Biblia, lakini ni sawa.
Na sasa mimi nilikuwa nasema na
Ndio.
Na mwalimu amekuuliza kuna mahali yote Yesu alifundisha kuwa baba ni huyu Yehova? Kwa sababu Musa hakuna mahali alimuita Mungu baba, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo kuna mahali Yesu alifundisha huyu baba anayemkusudia ni Yehova. Kwa sababu uelewe vitu vingapi?
Sasa vitu viwili.
Unaona vitu viwili.
Na vyote vimeandikwa wapi?
Ngoja kidogo. Old Testament iliandikwa kwa lugha ya kiasili. New Testament ikaandikwa kwa Kigiriki. Wagiriki wakakosa neno rabbi. Hata kwa Kiingereza huwezi pata neno rabbi. Kwa Kiarabu maana yake ni Mola mlezi. Wakaona lile lilioko karibu wakaandika ni baba. Hiyo ni lugha ya Biblia. Lakini sisi kama Waislamu hatuna katika zile asmaul sifati za Mwenyezi Mungu 99 na kukamilisha na Allah, hakuna mahali yote imesema aba au abi, hakuna. Hiyo ni lugha ya Biblia iliyotumika. Una swali lingine?
Mradi tu asitupoteze.
Nani asikupoteze?
Hao wenye wametafsiri.
Hao wenyewe wametakutiza, washakutia chuo cha kike.
Wapi?
Walishakutia.
Mwaje kutumia sana wamama, na ndio kila mtu ametokana na mama.
Eh? Tumesema wamekutia, unajua
Wewe ati jua sijui cha kike, wewe please uheshimu mama kwa mwana.
chuo cha subiri.
Kwani kuna mtu amemdharau mama?
Sasa mbona umesema cha kike? Cha kike what do you mean?
Ndio manake chuo cha kike. Unajua chuo cha kike?
Si ungesema chuo cha kiume.
Ngoja subiri, unajua chuo cha kike?
Hiyo ni matusi tu kwa wanawake.
Sasa wewe, hiyo ni akili yako, na asante kwa maoni yako. Maana wewe ni mwanaume, alafu uende upatikane kwa bafu ya kina mama, watu watakuelewaje?
Kwani
Nauliza hivi, wewe ni mwanaume, ama mfano, si kuna hizi washrooms zimeandikwa ladies and,
nina akili? Yes. Na kuna zingine sina.
ngoja, zimeandikwa ladies and,
And gents.
unaonaje wewe ukipatikana kwa choo ya ladies
Hiyo ni choo tu.
unaonekanaje?
Kama sijui kusoma nitaonekana pale, kama najua kusoma sitaonekana pale.
Sasa kama hujui kusoma na kuangalia,
Kuangalia.
hujui pia, ama wewe ni kipofu?
Na kama na ikiwa huku kumejana nasikia kujinyelea.
Sasa unaona, ndio hiyo, ndio nakwambia wewe ushaingia chuo cha kike.
Yes.
Haya, mpe huyo.
Na wewe Jo?
Mimi niko sawa. Mpe mic huyu pastor aulize swali.
Naam.
Pastor Alfred, uko una swali gani leo au umekuja kusilimu?
Naam. Nipo,
Nimeona ulikuwa unaomba hapa, sijui ulikuwa unaomba nini?
naomba Mungu
Akupe nini?
anipe maarifa.
Oh, ulikuwa unaomba maarifa na inaonekana tu.
Naam.
Lete swali.
Tusomee Quran sura ya 23
Nyinyi mngekuwa mnakujanga na maswali ya Qur'ani hivi kila siku ningekuwa nawanunulia chai. Ehe, Qur'ani sura ngapi?
23
Aya ngapi? Suratul
102 hadi 103.
Aya 102, sura 23. Suratul Mu'minun aya ya ngapi?
102. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aya.
Ama wale ambao mizani ya amali zao nzuri itakuwa nzito, hao ndio wenye kufaulu.
Endelea.
Na wale ambao mizani yao itakuwa nyepesi, hao ndio waliozitia hasarani nafsi zao, na katika Jahannam watakaa muda milele.
Ndio.
Moto utababua, utaziunguza nyuso zao, nao watakuwa humo wenye kukenya meno yao kwa adhabu.
Naam. Pia tusomewe Ephesians, Waefeso.
Yaani usome ya Qur'ani alafu ende kwa Biblia.
Naam, haina shida. Ephesians chapter 2 verse 8 to 10.
Waefeso chapter 2 verse 2 ngapi? Efeso 2:8 inasema hivi mwalimu, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akijisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Haya, tunakusikiza mchungaji.
Naam. Sasa kulingana na hiyo Quran tumesomewa, inaonyesha kama matendo mema itakuwa mengi, ndio hiyo ndio itakuruhusu uingie mbinguni,
Ndio.
peponi. Na rekebisha. Na kama matendo yako
Kama huna mizani
kama mizani
ni nyepesi ya maasi ama ni nyingi ya maasi, motoni unaenda.
unaenda motoni.
Swali. Swali.
So swali liko hapa, kulingana na hapo pengine tumesoma Ephesians, Waefeso, vile wokovu inapatikana.
Yeah. Asinapatikana tu bado kwa matendo. Imesema tu ni matendo. Mliumbwa ili mtende matendo.
Kwanza imesemaje hapo mwanzo?
Haya, mpe asome. Swali yako nini? Uliza tu. Bin Abbas kati ya swali yako nini? Nisiingilie swali.
Sasa swali liko hapa, Tunaingia mbinguni through matendo ama ni grace?
Bin Abbas. Mimi niko tu hapo nakusikiza. Bin Abbas. Tunaingia peponi kwa grace. Ni grace ama grace? Haya.
Anasema grace.
Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baad. Wewe umeuliza, je, watu wanaenda peponi kwa rehema ya Mungu? Nyinyi mnatumia neema, sisi tunatumia rehema. Kwa neema ya Mungu ama kwa matendo? Jibu na kujibu kwa ufupi kabisa, unaenda kwa yote mbili, kwa rehema yake na kwa matendo. Bila rehema ya Mungu pepo hakuna. Na pia usikae tu usitende, yote mbili inaenda. Hebu mpatie nikuoneshe mfano. 20:12 Ufunuo.
Ufunuo 20:12
Unisaidie hapo. Yote mbili inaenda pamoja.
inasema hivi:
Rehema ya Mungu inahitajika kupata pepo na pia matendo lazima.
nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu
Ndio. Ndio. Twende. Twende. Unaona, wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vitabu. Twende.
sawa sawa na matendo yao.
Mpe. Hiyo ni kitabu gani inasema hivyo?
Revelations,
Inasema watu walihukumiwa kwa maneno yaliyoandikwa katika kitabu sawa sawa na nini?
matendo yao.
Matendo lazima, rehma lazima. Kwa Qur'ani matendo lazima na rehma lazima. Swali?
Na sasa kuna kitu hapa tuweke dhahiri, ndiposa tuweze kuingia mbinguni ama peponi, kuna msamaha wa dhambi. Naam,
Ndio.
na kusamehewa dhambi kulingana na Biblia tunaonyesha ni lazima pamwangike damu.
Ndio. Haya, sasa hiyo swali lingine nafikiri mwenyekiti kazi kwako. Hii ashaelewa sasa, ameenda kwa dhambi na
Rafiki yangu, mimi sijui tu swali hilo limeunganisha, lakini hebu msikize Yesu.
Naam,
Mariko 1:14, sikiza anasemaje. Hiyo tu, very simple.
Marko 1:14 8.
14 inasemaje? 14, 1:14 Mariko.
Marko 1:14 inasema hivi mwalimu wangu,
Ehe.
14:
Na hiyo imeendana na Qur'ani kabisa katika sura 25 tutakwenda. Illa man taba wa amana wa amila salihan. Sikiza hiyo maneno. Kuna kutubu na kuamini ndio zinaendana pole hivyo hivyo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Tubuni. Tubuni. Mpe.
naam, mmeshika
Umeelewa? Kwa hivyo kwanza unatubu na unafanyaje? Unaiamini Injili. Manake Injili ni yale maneno Yesu alifanya nini?
Injili alihubiri.
Kwa hivyo hakuna mambo, kuna mahali iko damu hapo. Mpaka uchinje kuku, mpaka unyonge kamilion. Hii ni mambo ya kiganga ganga, hakuna. Mungu hana masharti. Mambo ya masharti ni mambo ya waganga waganga, lakini yake Mungu haina hiyo. Mpe usikize Qur'ani vile vile. Mwalimu sura 25, illa man taba wa amana wa amila salihan, nafikiri aya 61 kama sijakosea.
25:61, bismillahir rahmanir rahim.
Abdurrazak nafikiri ndio hivyo.
68 nadhani.
Ndio, soma.
68.
68 inasema,
61 ama ni 68. Peji ya mwisho tu.
na wale wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Chini yake.
Chini.
na atazidishiwa adhabu siku ya Kiyama.
Angalia tu, illa man taba wa amana wa amila salih.
Nimeipata 70.
70, very good.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kompyuta
Ila yule atakayetubia
ila ile atakayetubia
Na kuamini na kufanya vitendo vizuri,
Na kuamini na kutenda kufanya vitendo vizuri, basi hao
basi hao ndio Mwenyezi Mungu atawabadilishia maovu yao kuwa mema, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehema.
ndio mpe. Naye Qur'ani inarudia, isipokuwa wale ambaye wametubu na wakaamini na wakatenda.
Matendo mema,
Na Yesu anasema alipoenda akihubiri akasema tubuni na kuiamini.
Injili.
Si unaona vile inaenda iko sambamba.
Lakini kuna kitu
Ukiweka tu lakini ushaharibu. Ukiweka lakini umeshika njia chepukati. Ukiweka tu lakini njia chepukati.
kuna kitu tunataka tuweke dhahiri hapa, ndiposa tuweze kusamehewa dhambi.
Hakuna masharti illa man taba wa amana wa amila. Hakuna masharti yoyote. It's very clean. Mungu hahitaji chochote cha masharti. Na nimekurudia tena, maybe kwa imani yenu nyinyi wa Kristo, lakini katika sisi Waislamu hakuna ibada yoyote Mungu amewekea masharti, hakuna. Ni Mungu anakuamrisha utende au ukatae. Very simple. Hakuna mahali Mungu amekuwekea masharti eti usipofanya hivi ama ufanye hivi, hapana, hakuna hii.
Kuna maandiko tunataka tusome ambayo itatuelekeza zaidi.
Ingine tena. Haya, mpe Shadrack kitambo natafuta andiko. Shadrack.
Nimeshaipata
Umeshaipata ngapi ngapi?
Waebrania 9:22
Haya, mpe Waibrania 9:22. Waibrania 9
9:22 mwalimu wangu inasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
inasemaje? Na katika Torati ndio.
inasema nje,
Vitu vyote husafishwa katika damu, katika Torati.
na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwangwa damu hakuna ondoleo. Unaona,
Ondoleo sasa la nini?
lazima damu imwangike.
Damu ya nini?
Eh?
Damu ya nini?
In the Old Testament,
Angoja, damu ya nini?
ndio nakuelezea. In the Old Testament kulikuwa kunamwangika damu ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, lakini in New Testament kuna damu moja tu iliyomwangika ambayo ndio inatusafi na dhambi zote tunaweza kufanya.
Ngoja sijakuelewa. Kwa hivyo wakati wa Old Testament ilikuwa unachinja ng'ombe na mbuzi, si ndio?
Naam.
Na in the New Testament nani alichinjwa?
Yesu.
Yesu alisulubiwa ama alichinjwa?
Yote iko sawa. Yote iko sawa.
Kusulubiwa na kuchinjwa yote iko sawa?
Iko sawa.
Kwani mtu amesulubiwa anatoka damu?
Sana mwanga damu.
Aje sasa mtu amefungiliwa makamba kwa miti atamwagaje damu?
Damu ilimwangika mishoti.
Aje sasa tueleze, maana Yesu ako msalabani kwa imani yenu, sisi hatuamini. Anasema Eloi Eloi. Subiri. Pastor, Yesu ako msalabani kwa imani yenu.
Naam.
Anasema Eloi Eloi.
Lama sabakitani.
Alikuwa hai ama amekufa?
Alikuwa hai mwenyewe.
Alikuwa amechinjwa ama ako hai?
Alikuwa hai.
Na kule kwa Torati nasema vitu mpaka vimwagwe nini?
Sasa
Kwa Torati umetoa mpaka vitu vimwagwe nini?
imwangwe damu.
Kwa njia gani? Ya kusulubiwa au ya kuchinjwa?
Wacha nikuonyeshe.
Niambie tu, sibishani, wewe tufundishane. Pastor, inamwagwa kwa kuchinjwa au kwa kusulubiwa katika Agano la Kale?
Naam. Kwa Agano la Kale ilikuwa inachinjwa.
Ilikuwa inachinjwa. Na Yesu akasema ishara yangu iwe kama ishara ya nani?
Naam. Ishara ya nani?
Ishara yangu iwe kama ishara
Nilikuwa naye lakini nimepotea.
ya Yona.
Si ni kweli?
Hebu tusomewe
Mpe huyo bana 12:39 tumalize kesi. Ishara yake iwe kama ya Yona.
12:39 kitabu cha Marko.
Inasemaje?
Naye mtu mmoja akamuuliza mwalimu, Mathayo 12:39, mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako.
Mathayo.
Yesu akajibu akamwambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta kuona ishara, wala hakitapewa ishara ila ya nabii Yona.
Mpe.
Kwani
Kwa hivyo Yesu anasema ishara yake ni kama ishara ya nani?
nabii Jona.
Yona alichinjwa.
Jona akuchinjwa, Jona akuchinjwa, lakini Yesu
Mpatieni shemeji yangu kiti, aidha mpeleke ama shekha mwachie kiti aje akae huko. Alafu turudi nyuma kidogo Islam, tufungue nafasi. Njoo shemeji, kaa bana kiti hivyo. Najua nyinyi ni ma blackboard tu, lazima blackboard tuipanguze vizuri. Na ndugu zangu, naomba turudi nyuma kidogo ili tupate nafasi. Turudi tu kwa heshima, Turudi tu kidogo. Haya, Yona alichinjwa.
Yona mgani?
Yona alitubu kweli akasema. Kwani wewe hujui nabii Yona?
Yona akuchinjwa.
Yona alikufa.
Yona hatimaye alikufa,
Yona alikufa.
hatimaye baada ya
Sio hatimaye. Yona alipokataa amri ya Mungu akamezwa na samaki, alikufa.
wakati huo hakukufa, alikuwa hai
Alikuwa hai eh? Na Yesu anasema ishara yake kama ya nani?
ya Yona.
Haya, mpeni vile vile shemeji yangu kiti. Alai raha kuwa na mashemeji matoko nayo. Alai raha sana. Raha sana wallahi.
Sasa wacha tusomewe mstari moja tu,
Haya, mpe akusomee.
Yohana 19:34.
Haya, mpe asome, alafu mpe huyo, turudi kwa walimu wangu wengine. Naona hata Ali ameshakuja.
19:34.
Kuna Abdurazak Ali na kuna Ali Karanji.
19:34. Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Mpe.
Sasa Yesu alimwanga damu hivyo,
Rafiki yangu, wapi hii rafiki yangu? Hata jua linawaka mchana.
na pia alimwanga damu kwa njia mingi, akamwanga damu
Hiyo ni maoni yako.
mpaka akakufa.
Mungu akubariki sana, lakini hiyo kidogo mpe huyu mwingine. Akachomwa akatoka maji na damu jamani. Maji na damu. Huyu mtu amekufa ama ako hai? Haya. Mchungaji.
Ni sawa pia.
Wewe huja qualify bana, usi
Nimefanya kazi ya Mungu kutoka 203.
2 or 3 lakini huja qualify.
I have qualified.
Wewe endelea kuimba tu.
Kwa Mungu hakuna mambo na kuqualify, mtu yote anastahili.
Sio kweli. Kama ingekuwa hivyo Mungu kila mtu anastahili, hata mimi ningekuwa nabii. Lakini Mungu huwachagua watu fulani.
Ati ungekuwa ati tunaambiwa ya kwamba siku si ni maandiko,
Sio kila, ningekuwa nabii hata mimi. Sio tunaambiwa. Sio tunaambiwa. Nakwambia nielewe, meelewe.
nakupa andiko
Wewe leo unasoma maandiko ya nani?
si ya watumishi wa Mungu
Watumishi wa Mungu. Kwa sababu alifanyeje?
walituandikia,
Alituandikia kwa sababu Mungu aliwachagua, si ni kweli?
ndiyo
Wewe kuna yako ile tunaweza kusoma?
yangu. Sasa mi nasoma hapa nikufafanulia.
Kuna yako tunaweza kusoma?
Nilikuwa naandika vitabu, usinione hivi. Nilikuwa naandika vitabu.
Sijakuuliza vitabu za kuandika za hesabu na kuuza mutura, hiyo sio hiyo. Hapa tuongelee hiyo. Hata mimi nimeandika vitabu mambo ya commerce, mambo ya biashara. Tuzungumzie hiyo. Hapa tunazungumzia neno la nani?
Yoeli 2:28.
Ngoja, tunazungumzia neno la nani?
Sila Mungu, Yoeli 2:28.
Wewe kuna lako umeandika, umepewa.
Yoeli 2:28.
Ndio inasema una maandiko mani.
Siwacha asome.
Haya, mpe wewe. Kijana mdogo lakini balaa matata sana. Haya, Yoeli moja. Yoeli moja ngapi? Yoeli katika Old Testament. Alafu nyinyi walimu wangu wa kusoma jamani, mnafahamu uwe chap chap katika kujua vitabu, mnafahamu memorize vitabu na page. Inafaa ujue tu iko page hii King James Version, BNV iko hivi, mara moja iko kurasa gani unachomoa tu hivi.
2:28.
Twende.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. Ndio. Ndio.
So hiyo ndio kazi tumepewa,
Mimi sijauliza hivyo. Leo tunasoma vitabu walivyotuandikia manabii, si ni kweli?
si ndio?
Kwa sababu walikuwa wamepewa na nani?
Walikuwa wamepewa na Mungu,
Ni kwa sababu Mungu alikuwa amewachagua, si ni kweli?
ndio.
Mimi na wewe Mungu ametuchagua tukaandika maneno ya Mungu.
Mtu yeyote ni mlokole amechaguliwa na Mungu.
Eh?
Mtu yeyote ni mlokole amechaguliwa na Mungu,
Wewe umechaguliwa na Mungu.
si ndio?
Kwa hivyo wewe ni mtume ama nabii?
Na si ndio? Yote tu inawezekana.
Wewe uko katika cheo gani? Haiwezekani yote. Niambie wewe nabii au mtume?
Spirit is the same.
Wewe nabii mtume. Mfalme anaweza kuwa sawa na rais?
Hiyo sijui.
Sawa. Wewe nabii au mtume?
Wacha mimi niende kwa swali langu.
Umenielewa eh? Wewe ungesema hivyo, nilikuwa nimeona askari wametoa hapa pingu.
Sijakuelewa hata kidogo.
Hii ndio kina Wori na kina Shakahola. Ungejua leo hujui. Hapo umenionea chini.
Wapi?
Alete swali lako.
Okay, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wewe lete swali lako.
Tunaposoma andiko,
Ungejaribu kusema wewe ni nabii uone. Kama leo hujalala Pangani ama hapa California ungejua kweli Kenya hakuna serikali.
lakini sinafika mahali mtakuwa mnatupeleka kwa msikiti.
Shakahola. Twende.
Mtakuwa mnatupeleka msikitini.
Nyie hamwezi enda bwana. Mtu ambaye hajachika udhu ataenda msikiti kufanya nini?
Si tunaambiwa tutapelekwa katika masinagogi na tuketishwe mbele ya maliwali.
Masinagogi, sawa. Kwa hivyo masinagogi misikiti.
Na masinagogi mnasema ni msikiti.
Sisi tunasema au Biblia?
Kama masinagogi ni msikiti, mimi sikatai.
Shadrack aweka unajua hii mambo inarekodiwa na inaenda kwa mtandao. Sisi ndio tunasema masinagogi ni misikiti au Biblia ndio inasema?
Biblia imetafsiri hapo nyuma.
Nani amesema? Sisi Waislamu au Biblia tafsiri yake?
Biblia imesema maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sasa mbona unasema sisi ndio tunasema? Sema Biblia ndio inasema masinagogi msikiti, sio sisi.
Alafu ni msikiti wa Wayahudi.
Umeona eh? Hata ikiwa ya Kawalasinga hakuna shida.
Sijui kama we ni Myahudi.
Mimi sio Myahudi.
Sasa sijui unafanya nini kwa sinagogi.
Eh?
Sijui unafanya nini kwa msikiti na wewe si Myahudi.
Wajua kuna Myahudi ana msikiti, Msomali ana msikiti. Hata ukienda kule Mumias siko msikiti.
Lakini wewe si tu msikiti wa Waluya.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Msikiti siko Mumias.
Iko hata hapa Nairobi.
Sio Nairobi. Nikuuliza Mumias kwa msikiti hakuna.
Iko.
Watu gani ambao wanakaa Mumias?
Ni Waluya.
Kwa hivyo Waluya walijenga nini?
Mwalimu hiyo. Hapana.
Sasa wale Wayahudi msikiti, Waluya msikiti, Wasomali msikiti, lakini hizi zote mpe huyo 72:18 zote za Mungu. Mpe huyo.
72:18.
Ati Waluya hawakujenga msikiti. Kwa hivyo ni watu gani walijenga? Waganda. Yaani hao jamaa wana chuki tu ya wazi jamani. Sisi Waislamu hatuna shida. Wewe ukitaka kuwa Mkristo hatuna shida.
Bismillahi rahmani rahim.
Lakini mtu akiwa Muislamu kuna shida. Hii ni tatizo sana. Twende.
Na kwa hakika misikiti yote yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Hakika misikiti yote ni ya nani?
Kulingana na Korani ni ya Mungu, ni ya Mwenyezi Mungu.
Very good. Kwa hivyo ukienda China ukakuta wa Chinese wametengeneza msikiti ni ya nani?
Mwalimu, kulingana na andiko, najua kulingana na Korani yenu inasema ni ya Mungu.
Kulingana na Qur'ani. Kwani mimi nimetoa Biblia? Rafiki yangu, kwani Biblia ni yako?
Biblia. Sasa mimi naiamini Biblia.
Subiri, Biblia ya kwako?
Ndio.
Ni ya kwako eh? Kwa hivyo wewe ndio umekuja na Biblia.
Sinaiamini.
Sijakuuliza kuamini, hata shetani anaamini Biblia.
Ni vile Waislamu wanaamini kwa msikiti na mimi naamini kwa kanisa.
Mimi sio kuamini. Qur'ani imeteremshwa sio kwa sababu ni kitabu cha watu specific. Qur'ani imeteremshwa ili iwe ni uongozi kwa watu wote.
Kwa walimwengu wote.
Na ndio inavyosema. Kwa hivyo ni Qur'ani inasema. Kwa hivyo ukienda China ukuta wa China wametengeneza msikiti, hiyo msikiti ni ya nani? Kwa mujibu wa Qur'ani. Alete swali.
Haya.
Wala hao. Alete swali yako tuingie kwa maswali ya watu wengine.
Sawa sawa. Mara mingi mtu yeyote ambaye anasujudu ina maana ni Muislamu.
Sio kweli.
Si kweli? Kwa hivyo Yesu alisujudu, sio Muislamu.
Wewe ukisema Yesu tofauti, lakini sio ukisema sababu nani akisujudu hata kuwa Muislamu. Lakini Yesu alikuwa mcha Mungu.
Acha tuone Zaburi 95 mstari wa kwanza mpaka 6.
Njooni tumwimbie Bwana, Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi.
Ndio. Ehe.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyoifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sasa nyinyi mchagua maandiko. Wewe soma 95:1, unasoma 6, unasema Daudi alikuwa Muislamu. Mbona mnasingizia wa mitume wa Mungu kusema ni Waislamu? Hii ya kwanza amesema njoni tuimbe. Ni watu gani wao wanaimba?
Ya?
Ni watu wapi wao wanaimba?
Watu gani wanakuwa wanaimba? Hata Waislamu wanaimba, kwani kuna shida?
Ndani ya msikiti.
Eh?
Ndani ya msikiti.
Of course, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kwa hivyo hiyo Allahu Akbar, Allahu Akbar ni song.
Umeona eh?
Kwa hivyo Qurani ni song.
Umeona vile inaenda eh? Umeona vile inaenda?
Hebu hiyo ni song.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tena ukisikiza sauti vile, si unasikia vile hata wewe ukiwa mpaka unasimama unasema ah. Au sio? Sema tu kweli na usinifiche.
Hebu ni ati acha. Kwa hivyo amesema njoni tumwimbie Bwana, sio?
Ehe, tumwimbie nani?
Tumwimbie Bwana.
Na Waislamu wanamwimbia nani?
Kwa hivyo Waislamu wanafanya nini? Haya, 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 haya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuseme kweli, tuseme kweli.
Hiyo ni wimbo, si ndio?
Tuseme kweli, ngoja kidogo.
Hiyo ni wimbo, si ndio?
Tuseme kweli, angalia, tusikizane, tusibishane.
Ehe. Haya.
Nyinyi huko nje mnaposikia adhana mnasema Waislamu wanafanyaje?
Wanaadini.
Adhana wewe unaijua, umesikilia hapa.
Sijawahi sikia mtu yeyote akisema Muislamu anaimba.
Wacha bosi. Wanasema ndo haya, umeshinda basi.
Today is the first day. Haya, hiyo umesema Waislamu wanaimba.
Umeshinda. Ndio.
Sikatai. Zaburi 147.
Kwani si hata Waislamu wanaimbanga national anthem?
Psalms 147. Tuone.
Subiri, wewe unaenda hivi. Hata sisi Waislamu tunaimba. E Mungu nguvu yetu.
No. No.
Kwani Waislamu
I want song from Quran. Nikipata wimbo yote ndani ya Korani, leo niko tayari niitwe Salimu kama wewe. Nikipata nyimbo ndani ya Korani.
Ai, hiyo nimekupiga 10-0.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Hapo nimekupiga 10-0.
Hapa Daudi anasema
Na pia kasida tunaimba, shida iko wapi?
njooni tumwimbie.
Sasa shida yako nini? Shida yako nini? Shida ni nini?
Kwa nini nyinyi mnasema Daudi ni Muislamu na Daudi ni Mwisraeli?
Sisi tunasema ama ni unajua kitu moja, ngoja kidogo, naona hatuelewani.
Na Daudi ni
Hatuelewani. Wewe si ni Mkenya Mluya?
si ndio?
Dini yako?
Mimi ni Mkristo jamani.
Very good. Daudi naye ni Muisraeli, si ni kweli?
Ndio.
Dini yake?
Dini yake, yeye ni Myahudi. Yeye ni wa dini ya Kiyahudi.
Kwani
Mimi swali langu ni hili.
Ngoja kidogo.
Swali langu ni hili mwalimu.
Ngoja kidogo.
Continue.
Rafiki yangu, hebu tu tuseme ukweli na usinifiche.
Yes, nipo.
Na ukinipatia andiko na kuahidi kwa Mungu aliye hai, ukiniona hapa nifungulie shtaka la jinai.
Yes.
Kuna mahali Mungu alipea nabii dini ya Uyahudi?
Kwani sina neno ndani ya Korani 2:60 2:60.
Mimi Qur'ani hiyo ndio inasema Daudi alikuwa Muislamu. Kuna mahali nabii yoyote alipewa dini ya Uyahudi? Hebu sikiza hii Qur'ani, ama nianze Qur'ani. Mungu anauliza katika Qur'ani, mpe huyo Qur'ani 2:130. Mimi ukinipa hilo andiko mamnuu, unajua haramu, hautoniona hapa. Unipe andiko nabii alipewa dini ya Uyahudi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sikiza Qur'ani.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu?
kapumba twende na kwa yakini
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu
Mungu alimchagua Ibrahimu katika dunia, alichaguliwa yeye katika dunia yako juu, ndiyo baba wa imani.
katika dunia, na kwa hakika yeye Ibrahimu
Hakika yeye Ibrahimu katika akhera.
katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Endelea.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia aslim. Sikiza, bado ngoja kwanza amalize, anatafuta andiko.
akanena,
Ngoja kidogo, huyu ako biashara.
Akaambiwa aslim, akasema aslamtu lillahi rabbil alamin.
Akasema,
Twende.
nimenyenyekea kwa Mola wangu wa walimwengu wote.
Ehe.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
na Yakubu pia akawahusia haya wanawe,
na Yakubu ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu akawahusia haya wanawe, enyi wanangu,
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
sikiza, Mwenyezi Mungu amekuchagulia dini hii, basi msife kwa Waislamu.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Maana yake fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mpe huyu. Kwa hivyo Mungu anatuambia Ibrahimu alikuwa nani kwa Qur'ani?
Hiyo kulingana na Korani, Ibrahimu alikuwa Muislamu akamuhusia mwanawe, niambia endelea.
Alikuwa very good. Ngoja kidogo. Akahusia haya wanawe Ismaili na Ishaka.
Akahusia wanawe Isaka na Yakobo, sawa?
Wewe subiri.
Isaka na
Ibrahimu akahusia mwanawe ama wanawe?
wanawe, yes.
Wanawe nani na nani?
Isaka na Ishmaeli,
Very good. Na baada ya hapo Yakobo alipokuja, naye Yakobo pia akarithi dini ya baba yake Ibrahimu, babu yake, akawahusia naye
Akawahusia naye wanawe, sawa?
wanawe. Alikuwa na watoto 10 na ngapi?
12,
Na Daudi na Musa na nani wametokana katika kizazi cha nani?
kizazi cha Ibrahimu.
Ambaye Qur'ani inatuambia alikuwa nani?
Kulingana na Korani inasema Muislamu, na nipatie na mimi muda.
Very good. Sasa mimi nakupa dakika ngapi? 5. Kunaye mahali yoyote Mungu alihusia nabii awe Myahudi?
Na mimi pia nakuuliza swali, swali kwa swali. Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Ismaili, masjidi yao ilikuwa inaitwa gani? Ni vile hapa kuna Masjidi Nuru, kuna Masjidi Musa, masjidi yao
Yao ilikuwa inaitwa Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa.
hiyo nani alijenga?
Mpe huyo, usiongelee mate, mpe huyo, mpe huyo.
Haya, endelea.
Qur'ani 2:125, usiongelee mate wakati maandiko ya. Sikiza msikiti wako.
2:125. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sisi hatuendi kwa mate, tunakwenda kwa maandiko. Very good, umeuliza swali safi sana.
Na kumbukeni habari hii pia,
Mkumbushe huyu habari hii pia.
tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba
Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba,
iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salamu na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu,
twende sikiza na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu.
fanyeni pawe pa kuswalia.
Endelea.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismail kuwaambia,
Na tukamuhusia Ibrahimu na Ismaili ya kuwa,
itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaozunguka kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
endelea, ndio, endelea na kusujudu, endelea, endelea.
Na kumbukeni habari hii nayo aliposema Ibrahim, ee Mola wangu, ufanye mji huu wa Makka.
Ndio, ndio. Hapo sijui umeruka juu na walipoambiwa nyanyue kuta za Al-Kaaba. Enda hiyo. 124 anasemaje? Alafu teremke.
Na kumbukeni habari hii pia, Mola wake alipofanyia mtihani Nabii Ibrahim.
23.
23
123.
123. Na iogopeni siku ambayo nafsi.
Teremka vile ulikuwa unaenda, haiko huko. Teremka sasa. Teremka mahali ulikuwa umefika. 127 inasemaje?
Na kumbukeni habari hii nayo aliposema Ibrahim, e Mola wangu, ufanye mji huu wa Makka uwe salama na uwape wakazi wake matunda na wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumizia katika adhabu ya moto, na hapo ni mahali pabaya kabisa pa kurejea.
Ndio. Ehe. Endelea. Endelea.
Na kumbukeni habari hii, Ibrahim alipoinua kuta za nyumba hii Al-Kaaba na Ismaili pia.
Kuta. Aba. Mpe.
Haya, sasa
Subiri kidogo. Kwa hivyo tunakuta pia Ibrahimu anajenga nini?
Alikaba ndani ya Korani.
Kwani tuko ndani ya Biblia?
Sasa maliza na mimi nikuulize swali.
Asante. Umeniuliza swali, nimekuuliza subiri.
Endelea.
Umeniuliza swali ukaniambia, nikakuuliza swali ukaniuliza swali. Sasa nikakujibu. Ibrahimu alijenga Al-Kaaba, msikiti wa Al-Kaaba, na akajenga msikiti wa Al-Aqsa ambaye mwanawe Ishaka alikuwa akiomba ndani. Alipokuja Suleimani akanyanyua kuta akaijenga ikawa ni msikiti full. Hata kule kwetu Somali ukienda Hargeisa, pale Hargeisa kuna sehemu msikiti kidogo ulikuwa tunasalia kidogo, una nini? Saa hii ukienda imejengwa, imenyanyuliwa.
Lakini ilikuanga ni open tu, imewekwa kuta zake foundation. Saa hii ukienda imejengwa, watu wanasali ndani.
Umemaliza?
Nimemaliza. Sasa Ibrahimu amejenga msikiti wa Haram na msikiti wa Al-Aqsa.
Haya.
Swali, kuna nabii aliyeambiwa na Mungu awe dini yake Myahudi?
Sasa umemaliza? Bado niko na swali.
Mpe huyo mwingine, mpe huyo ana.
Haya, mwalimu sasa.
Jamani, mada Waislamu takbiri, Waislamu takbiri.
Ngoja niulize.
Tumesimamisha mada Ismaili, Ishaka, Yakubu, Ibrahimu walikuwa ni Waislamu kwa dalili, na hao walipozaa watoto na manabii wote wakawa ni Waislamu. Hakuna mahali Mungu ameambia nabii awe Mkristo dini yake Ukristo, wala Myahudi dini yake Uyahudi. Hakuna. Ikipatikana mimi kiwanja sikanyagi tena, afadhali nikauze samaki. Mpe huyo mwingine. Habari ya leo shemeji, unaendeleaje?
Salama. Niko salama.
Sisi kule kwetu tunasema shemeji angalii shemeji kwa macho, inakuwaje?
Tusiende huko.
Alete swali.
Niko na swali tu, nitaenda kwa mada hiyo hiyo tu. Kwa kauli uliyomalizia kusema ni kwamba manabii walikuwa Waislamu.
Sio mimi, hakuna mahali nimesema. Sina hiyo.
Ndio nasema
Miaka yangu yenyewe 57, sijasema mahali popote.
okay, ndio nasema kwa kauli uliyotoa kwa mujibu wa Qurani
Sio kwa kauli niliyotesea, kwa mujibu wa Qur'ani. Hiyo utakuwa unaninyanyasa.
ni sawa, haina shaka hiyo.
Kwa sababu Mungu anasema nani atakaye mila tabikum Ibrahim. Anasema Mungu ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin.
Ukisema mila sawa,
Subiri, ngoja kidogo. Qur'ani, unajua dalili ni kama hapa Kenya. Hapa Kenya kuna serikali ambayo imeapishwa kisheria. Sasa wewe ukipinga tunakuita nani? Tunakuita nani? Opposition. Sasa wewe kama unasema serikali hakuna Kenya, tuambie ni gani? Mimi nasema ipo na opposition ipo. Ukisema hawakukuwa Waislamu, tupeni dini yao. Mungu aliambia dini yenu Ukristo, tumalize kazi.
ndio tunaenda pale sasa. Nilikuwa nauliza hivi, kwa kauli uliyotoa ama kwa mujibu wa Qurani, Qurani ndio inaosema mnajitenga na mila, na kwa wale kidogo tulipita shule, kuna religion na kuna mila. Unapozungumzia mila, hata nyinyi kama Waluya, wewe Mluya uko na mila yako. Mila na dini
Mimi wapi? Unafikiri mimi jerere kama wewe?
degeso aniga wafa mlio
Aniga Somali hatari wae, wewe sikata furia. Wewe lete mambo yako mzuri.
aliga degeso adiga Somali mata kadmale
Aniga Somali original wae.
sawa, aniga akusha degeso
Aniga mshunguli maya Somali wae.
ani sawa sawa degeso. Nasema hivi
Aniga Majerteni Omar Mahmud. Haye. Alete swali ni saa kupiga 10 nil.
iskada aniga Somali kuwafa moria amina kufunza Kisomali hivi.
Sisi ni katika ashrafu, Asante, hawezi nifundisha.
Ngoja naomba hivi,
Huwezi nifundisha Kisomalia. Mimi nimekaa Somalia miaka 3, wewe umekaa wapi? Hata Garissa hujafika.
mimi unajua
Mimi nimekaa Mogadishu, nimekaa Baidoa, nimekaa Kismayo, nimekaa kule Dusamareb. Unasikia hata wewe hujui huko. Adado wewe hujui. Nimekaa Bosaso, nimekaa mpaka Lasanod, wewe umekaa wapi? Berbera nimekula samaki sana, wewe umekaa wapi?
sasa ukikula samaki hiyo siku pia Kisomali.
Sasa ndio nakwambia unaniambia twende bana.
Twende kwa swali langu. Nilikuwa nauliza hivi,
Na ukibisha nalete hapa passport yangu. Nimeingia Somalia 2019 nikagongewa na work permit juu yake.
ni sawa?
Jerera hatari. Wewe endelea kuzunguka hapa Isili na Makueni.
Nauliza hivi.
Unafikiri ni Somalia? Huko tena iko kwanza, huko ukifika kuna ile unasikia ile ndizi tamu huwezi pata mahali pengine, na samaki ya ajabu.
Somali.
Alafu kuna ile tunaitanga watermelon. Sio Kalonzo, watermelon yenyewe. Safi tamu. Ukikula ama ukitengenezewa juice. Rafiki yangu.
Sawa, twende kwa swali.
Huwezi kula kitu kingine hata huwezi kutamani.
Sawa, swali yangu ndio hii.
Alete.
Kwa mujibu wa Qurani na kwa mafunzo ya Uislamu, Qurani inatuambia kwamba manabii walikuwa ni Waislamu, na hii ni Qurani inayozungumza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa habari na hata kwa elimu ya kawaida, Qurani imekuja miaka 600, imeandikwa miaka 700 baada ya Yesu kuondoka kuandikwa.
Ndio. Ni kweli.
Haya maneno kutajwa
Hapo leo ndio umeongea kweli. Siku zote unakuanga mrongo, lakini kwa leo umeongea vizuri,
pole pole, tunaenda pole pole. Naomba aje, sababu Qurani imekuja kabla hao manabii wote wamekwisha kwenda. Hao manabii walikuwa na vitabu vao na walikuwa hapa duniani, walikuwa hapa hii duniani hii tuko.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Bila Qurani kusema hawa walikuwa ni Waislamu, kuna any other evidence?
Iko.
Ngoja ngoja utanisaidia iko wapi? Apart from Qurani, maana Qurani inazungumzia miaka 700 baada ya Yesu kuondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Musa ni kama mwaka 2000.
Hata zaidi ya mwaka 4000.
Ndio nasema ni kama kabla ya Qurani kukuja.
Ehe. Ndio.
Hivyo mambo ya Musa hauwezi ukaiweka hakika kwa Qurani, maana Musa aliishi hapa na alikuwa na vitabu na kihistoria aliishi.
Ndio. Ndio.
Mimi ninaomba apart from Qurani kusema kwamba Musa, Daudi nao manabii wengine, maana walikuwa hapa duniani, kuna kitabu kingine kinazungumza kwamba walikuwa Waislamu, ikuwe ni kweli.
Very, very good.
Jambo la kwanza ndio ikuwe ni kweli.
Moja moja tu. Moja moja tu.
Naam.
Taurati ilizungumza walikuwa Waislamu.
Ngoja.
Sababu ngoja kidogo.
Naam.
Ngoja.
Sawa.
Zaburi ilizungumza kwa walikuwa ni Waislamu. Injili ilizungumza walikuwa ni Waislamu. Na sisi ni nani?
Wewe ndio unasema.
Ngoja, sisi ni nani?
Wewe ni Muislamu wewe.
Very good. Kitabu chetu gani?
Umeongea vizuri.
Ngoja, kitabu chetu gani?
Kitabu cha Waislamu si ndio hiki?
Very good.
Hiki hiki hiki.
Very good.
Na si Waislamu wote, si Waislamu wote.
Kwa hivyo ngoja kidogo, kuna Waislamu nusu.
Nakupa kwa Qur'ani aya 3.
Usiende huko, usiende huko, usiende huko.
Si Waislamu wote. Sawa, twende kwa hapa karibu.
Hakuna Muislamu ambaye kitabu chake sio Qur'ani. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tuna mwongozo ambaye ni katiba inatuambia manabii wote walikuwa
Nakupa. Naam. Naam. Qur'ani ndio inazungumza. Walikuwa Waislamu.
very mpe huyo.
Nipe tumezungumza.
Mpe sasa,
Si kwa Qur'ani tumezungumza. Sasa unajibu nini?
mpe huyu, mpe huyu. Qur'ani 48 aya yake ya Qur'ani 48 29. Muhammadur Rasulullah.
48:29. Billahi minash shaitani rajim.
Boss, basi acha bana. Waache tu jamani, muache bana. Usiletee hapa waseme kwa muhadhara. Haya twende, ni watu wako kwa matatu jamani, tuachaneni nao. Twende sikizeni Qur'ani.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao, utawaona wakiinama kwa kurukuu.
Ehe. Ndio. Ndio. Inama kwa jamani, sikizeni Waislamu takbir.
Allahu Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Haya, sikizeni, rudia tena mpaka ieleweke.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao, utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Muhammad. Ndio. Ehe. Ehe. Endelea. Endelea. Na twende. Fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Twende. Si
Alama zao zi katika nyuso zao
maliza.
kwa taathira na athari ya kusujudu.
Ehe.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili.
Ehe. Ehe.
Umeongea vizuri na pale umekwenda.
Shemeji, umeelewa?
Sawa, nimekusikiza.
Kwa hivyo mfano wetu uko katika Taurati na uko katika
Hakika umenitoa dakika safi. Inasema hii ni Qur'ani inazungumza, usahau. Hii ni Qur'ani imeuliza.
kwani ulikuwa unataka kwa nini?
Ulikwenda nje ya swali nililokuuliza.
Sijakuuliza.
Ngoja pole pole. Naam.
Shemeji, sisi mwongozo wetu ni Qur'ani, ama sio kweli?
Si ndio na mimi nikauliza aje, nimekuelewa tu.
Subiri, mwongozo wetu ni Qur'ani na subiri, na ni katiba, si ni kweli?
Na mimi nikasema ni Qur'ani na najua. Naam. Naam.
Mfano hapa Kenya kuna katiba ya nchi gani
Kuna katiba ya Kenya.
ambayo inasema sisi wa Kenya wananchi ndio wana nguvu, si ni kweli?
Ni sawa?
Tunaweza kuchukua katiba ya Uganda tukajivuna naye.
Na mimi sijasema tuchukue hiyo.
Sawa, very good. Kwa hivyo sisi kama Waislamu katiba yetu ni hii Qur'ani, mwongozo wetu ni hii Qur'ani, na inatuambia manabii wote walikuwa Waislamu, na mfano wetu vile vile huko katika Taurati na nini?
Naam. Na hii ni Qur'ani, sawa sawa. Si umeongea?
Mimi sijakata, mimi sijasema ni Biblia wala ni Asante.
Na umenijibu nikakwenda. Sasa sinipe muda basi.
Sasa ndio tunarudi.
Naam. Naam.
Swali likabaki hapa. Je, kuna nabii yoyote aliyeambiwa awe dini yake Ukristo au Uyahudi? Mimi niache kuhubiri hapa, kwa sababu wewe ukipinga manabii hawakukuwa Waislamu, bi maana unajibu walikuwa ima ni Wakristo ama walikuwa ni Wayahudi kwa dini, kwa sababu sisi tunaambiwa inna dina inda Allah alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dina Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Sawa, nimekuelewa
Sasa sisi tukipata hapa, hata tukienda kotini tunapeleka ushahidi wetu, manabii walikuwa Waislamu kwa aya hii, aya hii, aya hii, Ibrahimu, Musa. Mpe huyo aya mwisho, alafu nikuachie uongee.
mwalimu.
Mpe aya mwisho 10:84 Qur'ani, sitoi ingine na nyamazia. Alafu tunakwenda kuproduce, tunapeleka ushahidi.
10:84 Qur'ani. Bismillahi rahmani rahim.
Hata tukipelekwa ICC tunapeleka ushahidi, ndio huu, we have a concrete evidence, na kitu kinachotakikana ni ushahidi. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Very simple.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, nyinyi ni Waislamu kweli.
Ndio. Ehe. Ikiwa unaona, na zote zimejaa katika Qur'ani kuanzia baba yetu Adam mpaka kwetu sisi. Sasa mpe maji.
Mwalimu, umeongea si kinyume.
Ikiwa uko na kinyume na hivyo,
Swali nililokuuliza kwanza ulijaribu unitoe kwa swali, ulinitoa kwa sababu nimeuliza.
asija kutoa.
Maana Qurani tumesikizana, hii Qurani hii maandiko yote unasoma imeandikwa miaka 700 baada ya Yesu kuondoka. Yesu alikuwa hata Musa ashakuwa kitambo. Hapo tukakubaliana na wewe. Ngoja nipe muda mwalimu, vipi? Si nimekupa muda, umetoa aya mbili na wewe nipe. Nikakwambia maana hii maneno yote ya Qurani imeshuka miaka 700 ama tuseme miaka 600 ndio imeshuka baada ya Yesu kuondoka. Hivyo basi maneno ya Yesu hauwezi sema yako kwa hiki kitabu. Haya maneno ni ya Muhammad, maana Yesu ameshaondoka aya ya kwanza ikishuka. Kweli ama si kweli? Naomba unisaidie nisiongee maneno yangu. Aya ya kwanza ikishuka Muhammad akiwa kwenye ile cave, kwenye ile shimo, Yesu ameshaondoka miaka 500 na miaka 600 karibu na 10. Tuseme miaka 570. Sasa mimi nikasema hii haiwezi kuwa ni evidence ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, maana Yesu hiki kitabu hakijui. Hajawahi kukiona hata siku moja. Hakuna haya hata moja ya Qur'ani hapa Yesu ameshaiona ama akaisikiza kabisa. Sasa nikauliza, isipokuwa hii Qur'ani hii, maana hii ni umma ya Muhammad, kuna evidence nyingine? Pale pale nyamaza. Sasa hii Kenya tuko na katiba ya 2010. Ukiambiwa tuko na katiba ya 1967, ukiuliza iko wapi utaletewa, maana ipo. Vile ilikuwa inasema iko kwa maabara, maana ipo na ilikuwa. Kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kuwa hakuna. Mimi nikauliza, isipokuwa Qur'ani iseme walikuwa Waislamu, maana hapa hakuna neno hata moja ya Musa, hakuna neno hata moja ya Daudi wala Ibrahimu wala Yesu. Maneno haya ni ya wakati wa Muhammad, hao wameshaondoka kitambo. Kwanza ni kwa lugha ya Kiarabu. Nikauliza, Muislamu yeyote ako na evidence nyingine isipokuwa Qur'ani? Maana mimi siwezi nikaamini Qur'ani uniambie mambo ya Yesu, ilhali Muhammad mwenyewe amekuja kama Yesu ameshaondoka. Mna evidence nyingine gani ya kihistoria ya nini kwamba walikuwa Waislamu? Maana hapa Yesu alisema alikuwa Muislamu na ameondoka. Kwa zile vitabu alikuwa nazo, maana zilikuwa na zipo. Je, kuna mahali alisema yeye alikuwa Muislamu isipokuwa kwa Qur'ani? Hebu naomba unisaidie hapo.
Haya, sawa, unanipa time eh?
Ya, unisaidie hapo, wacha Qur'ani.
Very good. Nimekutolea dalili. Ngoja subiri.
Hii ni Qur'ani nazungumza. Hii ni Qur'ani nimesema
Rafiki yangu, ndio nikakwambia.
isipokuwa Qur'ani. Sawa mwalimu.
Sasa umeniambia
Isipokuwa kwa Qur'ani, na nikakujibu kwa nini kwa Qur'ani nakataa, maana Qur'ani ikikuja Yesu ameshaondoka. Musa ameondoka, kwa hivyo hawezi kuja sema Musa alisema. Hebu nisaidie hapa, kuna kitabu kingine? Ama nikitaka kujua hii maneno kama ni kweli, ninaweza soma wapi isipokuwa kwa Qur'ani? Maana Musa hajui Qur'ani, Yesu hajui Qur'ani, Daudi hajui Qur'ani, Adamu hajui Qur'ani. Wewe Qur'ani kikuja niambie alisema. Kwa mfano mimi ni Mkamba, naomba uniangalie hivi na nikupe hesabu kidogo. Mimi ni Mkamba. Wale wazee wetu kina Syokimau walikuwa hapa duniani. Syokimau akafanya 1 2 3, watu wakajua na wakaona. Mtu mwingine akikuja aseme Syokimau hakusema hivi na hata hamjui, hajawahi muona, hakuwa Mkamba, utamkubali? Naomba unisaidie.
huwezi kumkubali, hata mimi nitamkataa.
Na sasa kama mkubali, na mimi ndio maana siwezi nikakubali Qur'ani.
Asante, subiri, subiri.
Hii maneno iko hapo.
Wewe angalia, wewe kutokubali kwa sababu wewe sio Muislamu.
Asio hivyo, tunatafuta ukweli.
Subiri, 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 subiri.
Yeah, sawa.
Kama vile Mkikuyu akipinga Syokimau atakuwa anapinga kwa sababu yeye si nani?
Ati Mkikuyu akifanya nini?
Akipinga Syokimau atakuwa anampinga kwa sababu yeye si nani?
Yeye atakuwa si Mkikuyu, amini si Mkamba, si Syokimau.
Very good. Kwa hivyo Mkamba ndiye anaweza kufanyaje?
Maana yeye ndiye anajua.
Mkamba ndiye anaweza kufanyaje?
Nipe muda. Huyu sikiza.
Takibiri.
Huyu Salim, ngoja mnipe dakika moja.
Umeongea unaniogopa.
Nasema hapana, tunaenda hapo hapo.
Wacha nijibu.
Isipokuwa maana hii maneno ni Hii maneno imetoka kwa Kiarabu. Yesu, ngoja, Yesu hajaikanyaga, usinipe muda.
Usiende hivyo, kwa sababu ukisema ati haya maneno yametoka kwa Kiarabu, kwani Ibrahimu alizungumza lugha gani?
Umeongea vizuri. Yesu, tunaenda pale.
Kwani Yesu, ngoja subiri, subiri. Unajua wewe unapiga, nimenyamaza, ukaniuliza swali nikitaka kujibu unanikata.
Nyamaza. Kuna ushahidi? Nikakuta kuna ushahidi?
Niache niongee, niache niongee.
Swali ilikuwa kuna ushahidi, sawa, nakupa muda. Ushahidi mwingine isipokuwa ya Qur'an ndio nilikuwa nauliza wewe. Kama mimi siamini Qur'ani, maana Yesu aliishi. Kuna mambo ya historia, kuna biography, kuna mambo mingi unaweza ukafanya evidence. Ujue hao watu waliishi miaka ngapi. Isipokuwa Qur'ani, maana Qur'ani imesema, Qur'ani inazungumzia imeshuka kwa Waarabu. Yesu hajui hata Kiarabu. Hebu nisaidie kwa mfano, huyu Yesu kusema yeye ni Muislamu kwa Kiarabu, kwa Kiebrania.
Mwalimu wangu, chukua maji. Unapoteza muda, unapoteza muda.
Nijibu basi.
Mpe huyo, mpe huyo.
Isipokuwa kwa Qur'ani.
Jamani, Qur'ani imekuja, anasema Qur'ani kwa nimempatia mfano wao huko katika Taurati. Ukiangalia katika Taurati utayapata haya maneno. Mfano wao huko katika Injili, ukiangalia maneno hayo iko katika Injili. Kama vile maandiko, kila nabii aliyekuwa akikuja alikuwa anasema nimekuja kusadikisha nabii aliyetangulia. Yesu katika Qur'ani anasema nimekuja kusadikisha yaliyokuwa katika Taurati. Anakuja kusadikisha. Kwa hivyo Nabii Muhammad amepewa Qur'ani kuja 3:3 Qur'ani. Mimi naenda kiprofessional na kiwalimu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yeye kama wanapinga hawa manabii hawakukuwa Waislamu, watutolee evidence. Mungu aliwapatia Musa dini yako Ukristo, akampatia Yesu dini yake Uyahudi. Mimi niwache kuhubiri hapa, mbona ni challenge? Kwa sababu sisi mwongozo wetu ni Qur'ani na inaturifaa katika vitabu zilizotangulia. Ni musadikan. Hata Yesu katika Qur'ani anasema amekuja kusadikisha Taurati. Kwani yeye aliona Taurati? Alikuwepo wakati wa Musa? Soma mwalimu 3:3 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amekuteremshia kitabu kwa haki
Amekuteremshia kitabu kwa haki Nabii Muhammad,
kinachosadikisha
kinachosadikisha, it is coming to confirm aliyokuwa kabla yake.
yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati
Na Mwenyezi Mungu aliteremsha Taurati na Injili.
na Injili.
Unaona? Kwa hivyo katika maneno haya katika Taurati Musa alikuwa Muislamu yako. Maneno haya Yesu alikuwa Muislamu yako katika Injili, kwa sababu ndio vitabu walioteremshiwa na Qur'ani inakuja kusadikisha. Kama vile Yesu hakumuona Musa, lakini anasema nimekuja mpe 61 61 6 yangu ya mwisho. Kama mnayo dini siokuwa ya Kiislamu, manabii walipewa, tupetieni aya kesho. Kuanzia kesho hamtaniona hapa. Mamnuu, marufuku, haramu ni kuja kusimama hapa. Lakini kupinga tu, unapinga na utoi solution. Unapinga serikali ya Ruto na utoi suluhisho ya opposition. Yaani wewe unapinga lakini sio opposition. Wewe mimi napinga tu, wewe sasa wewe tukueleweje? Taira
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Unaona, haya ni maneno yananukuliwa. Wakumbushe aliposema Bwana Yesu mwana wa Mariamu kuambia Wayahudi,
kuwaambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
kusadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu.
Ndio. Ehe. Tosha, tosha, tosha. Kwa hivyo Nabii Isa alikuja kusadikisha yale yaliyokuwa kabla yake katika Torati, wakati yeye hakukuweko wakati wa Torati. Yesu ana miaka 3000 na kitu baada ya kuondoka Nabii Allah Musa. Anakuja kusadikisha kwa sababu mitume hawakuji kufanya kazi inaitwa copycat. Wanapewa revelation, wanafunguliwa. Mfano, Musa anazungumza habari ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, alivyoumba mbingu na ardhi. Musa alikuweko Mungu akiumba? Alijuaje hizi habari? Alifunuliwa. Ndio sisi tunadai hivyo hivyo. Nabii Muhammad hakujua, hakumwona Yesu, hakukuweko. Akasema where is the heavy historical event? Msikiti wa Maka tunajua bila shaka ulijengwa na Ibrahimu. Msikiti wa Al-Aqsa ulijengwa na Ibrahimu na Isaka, foundation yake. Alipokuja Suleimani akainua juu. Mbona hakujenga kanisa? Kama nyinyi mnapinga haya maneno sio ya kweli, Qur'ani alternative. Tupeni tu alternative. Hawa manabii dini yao ilikuwa ni hii. Si kesi jamani, kesi imeisha haijaisha?
Kwisha.
Ndugu zangu Waislamu, kesi kwisha haijaisha?
Kwisha
Inaisha tu, tunakaa chini. Na mimi nimesema hapa, mtaniona tena nikishika maiki. Naenda kuuza samaki au nikafanya biashara nyingine. La ilaha, ndugu zangu, la ilaha.
ila.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu Kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.